Karibu ndugu mtazamaji wa POV TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibu sana.
Naitwa Msafiri Dick Mabuba.
Ndugu Msafiri, nina maswali machache ya kukuuliza. Tunaona uchumba wa zamani, mababu zetu walikuwa wanaweka uchumba kwa muda mrefu sana na wanakuwa wavumilivu na wanafanikiwa. Unaweza ukakuta mtu ameweka uchumba miaka 2, miaka 3, miaka 4, lakini uchumba wa sasa hivi umedumu sana, unakuta ni miezi 6. Wapo wengi wanaweka uchumba mpaka miezi 2, wiki moja. Hivi hili linasababishwa na nini, ndugu Msafiri?
Asante ndugu Mwendesha. Uchumba wa sasa hivi una tofauti kubwa sana na uchumba wa zamani. Umesema kweli kabisa, zamani mpaka miaka 3 mtu anakaa uchumba, mpaka 3, 4, 2. Lakini kwa sasa hivi uchumba hata wiki, mtu anakaa wiki, wiki 2, ikizidi kama ulivyosema miezi 6. Lakini chanzo ni nini? Mazingira yamebadilika. Mazingira yamebadilika. Mila na tamaduni zinasahaulika. Sasa kinachozaliwa ni usasa ama kwenda na wakati. Hicho ndicho kinachozaliwa. Mila, tamaduni za Mwafrika zinasahaulika taratibu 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 taratibu, zinaachwa kabisa, mwisho zinapotea. Usasa unaingia kwa kasi kubwa ukiambatana na kukua kwa teknolojia. Hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vinasababisha mabadiliko hayo ambayo tunayaona. Uchumba wa zamani, kwanza tu namna ya kuchumbiwa. Uchumba wa zamani, ukiwa na mchumba wa zamani, huyo ni uhakika kwamba huyu ni wa kwako, mnasubiriana mpaka mtafanikisha jambo lenu la kuoana. Lakini uchumba wa sasa hivi, brother, uchumba wa sasa hivi ni kuambie ukweli, ni wa kidigitali. Ndio uchumba wa sasa. Kwa sababu wao ukisema uache kidogo umsubiri mwenzio, wiki moja imeisha, tayari mwenzio kashachukuliwa na mwenzake mwingine. Kwa sababu ukweli ni kwamba unaruhusiwa kuwa na wachumba hata 30, lakini hapo sichoruhusiwa ni kushiriki tendo la ndoa. Kuwa na wachumba wengi ni sawa, shida ni kushiriki tendo la ndoa. Hutaki kushiriki tendo la ndoa, maanake unampima yupi anayefaa kuishi na wewe, ni huyu ama ni yule. Yaani sasa hilo swala sasa hivi hakuna, ilikuwa ni zamani, hiyo tamaduni imeshapita. Kizazi kile cha wazazi wetu ambao walikuwa wanashikilia hilo bango la kulinda tamaduni na mila kimepita. Kimebaki kizazi cha wazazi ambao hawalindi mila na tamaduni. Ni kizazi kilichobaki kwenye akili ya kutafuta pesa peke yake. Habari ya vitu vingine vinasahaulika. Mila na tamaduni hakuna. Imekuja mila na tamaduni ya mtandaoni ambayo inakwenda sambamba na teknolojia. Watu wanafanyiana uchumba kwenye Facebook. Ta, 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 ta. Wamewasiliana wiki ya kwanza, wiki ya tatu, wiki ya nne, naomba tuonane basi mwezi ujao. Haya, wanaonana mwezi ujao. Unashangaa kitoka hapo wanapelekana kwa wazazi. Wakipelekana kwa wazazi tayari, oh, si tumekaa muda mrefu tunajuana, tunapendana. Hey, wazazi nao kwa sababu wanajua sasa hivi kwanza mtu kuolewa ni bahati. Yaani mtu kuolewa ni bahati. Maanake wanaume hatutaki kuoa kwanza. Tunaona wanaume, tunaona kuoa ni msalaba. Unaona? Kwa hiyo wazazi nao wakishapelekewa kwamba huyu hapa ni mchumba wangu, sijui tumeoa, sijui basi wasema basi haina shida. Kutambulishana kwa wazazi. Wazazi wanatambuana, mambo yameenda, uchumba umepita, hawa hapo wameshakuwa mume na mke. Zamani kulikuwa kuna mambo mengi yanaangaliwa ambayo sasa hivi hayaangaliwi tena. Unakuta zamani mtu anapima malezi, anaangalia kwenye nyumba ya fulani huyu mchumba unataka kumuoa, background yao ikoje? Je, familia yao ni wavivu au ni wachapakazi? Unaona? Wakionekana familia ni wavivu, utashangaa una wewe ndugu yetu unaenda pale kuoa, pafai, badilisha mwelekeo.
Unaona? Sasa hivi hamna hiyo. Nani anajua familia? Kwanza mtu ukimuuliza habari ya familia atakwambia familia, mimi naenda kuishi na familia au unaenda kuishi na huyu mwanamke ninayemtaka? Umeona? Kwa hiyo uchumba wa sasa hivi ni kuambia hata nusu siku watu wanaoana.
Swali lingine, ndugu Msafiri, vijana wa sasa hivi wanasema tunachoangalia ni sura kwanza, tabia tutarekebishana ndani ya nyumba. Hilo limekaaje?
Ukweli ni kwamba hata hilo neno sura sasa hivi linaanza kufutika. Eti sura kwanza, hawaangalii tena hiyo sura. Yaani wanachoangalia sasa hivi ni pesa kwanza, tabia baadaye. Uwe na sura sijui gani, uwe na hawaangalii. Wala sijui tabia hawaangalii. Kwanza ni nini? Wanaita maokoto. Kwanza ni maokoto. Yaani wachumba sasa hivi hakuna kwanza nani ana muda wa kupoteza? Hata tu mtu zamani kumpata mchumba kama mchumba, mpaka uanze namna ya kuzungumza naye kwamba umwanze kwamba nataka uchumba, ilikuwa ni ngumu sana, mpaka inabidi utumie watu wa pembeni, kama ni marafiki, kama ni wazee, kama ni nani. Lakini sasa hivi ni direct. Uko hapo mbele bwana we, pepe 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 pepe, imeisha. Wanakamatana mkono, twende tayari, zero distance. Sasa hivi mtoto wa kike akiombwa namba za simu tu tayari anajua kinachofuata hapo ni kutongozwa. Na kama ameombwa namba za simu akatoa, alafu hajapigiwa, anaanza kupiga yeye, anapiga yeye, anamtafuta mchumba huyo kwa nguvu. Huyo ni mtoto wa kike. Sasa unategemea nini? Unategemea mtu anajali sura? Sura haimsaidii chochote. Yeye anachojali ni maokoto. Ameona muonekano, we huyu akikuangalia akupimi kwanza muonekano wa sura, anapima muonekano wako, eh? Ana kitambi vipi? Ana shavu shavu kidogo zimejaajaa, Na huyu atakuwa na hela huyu, tayari anakutafuta. Sasa kutafuta tayari lelelelele uchumba. Mwisho wa siku kinachoenda kuzaliwa sasa huko ndani ni balaa. Ndoa haipiti hata wiki mbili unasikia imevunjika. Miezi miwili ndoa imevunjika. Wanakwambia kabisa. Kuna clip moja niliona mtu anakwambia kuoa hichi kizazi, kama una mwanamke ametokea amezaliwa kwa kuzaliwa kuanzia mwaka 2000 kuja hivi ni mkeo, alafu mpaka sasa hivi bado unaye, wanakwambia wewe unaweza kuiongoza Urusi. Unafikiri mchezo? Wana maana gani? Ni vichwa fyatu, yani vichwa vimefyatuka kweli kweli, sio mchezo, yani vichwa vimefyatuka.
Ndugu Msafiri, nini kifanyike sasa kwa ajili ya kuokoa hiki kizazi cha kidigitali?
Umeniuliza nini kifanyike. Sasa nizungumze na wewe hapo, wewe ambaye una mchumba au hujapata mchumba, hebu chukua muda basi wa kumjua mchumba wako vizuri na yeye akujue vizuri. Sina maana muishi pamoja, nina maana endelea kumwangalia, mchunguze na yeye akuchunguze, angalau isaidie kidogo. Kila dini Tanzania inafundisha namna ya uchumba ulio bora. Wakristo tunafundisha namna ya uchumba ulio bora. Waislamu tunafundisha namna ya uchumba ulio bora. Wapagani pia, naamini wapagani wanafuata mila na desturi. Sasa hebu turudie zile mila na desturi kwamba mchumba alikuwa anatafutwaje na uchumba ulikuwa unakaa kwa muda gani na vitu gani vilikuwa vinaangaliwa kwenye uchumba, ili itusaidie, itakusaidia wewe na ndoa yako. Epukana na hii kitu, unaingia kwenye ndoa tayari siku mbili tu pressure, wazazi wana pressure, we mwenyewe una pressure, na ndoa iko hatarini au ndoa inavunjika kabisa. Siku mbili tu ugomvi, hakuna kutulia, ni kupigizana kelele, ni kesi. Wazazi wanapokea kesi kila siku za ndoa yenu mpya. Ndoa haina hata miaka miwili, haina hata mwaka. Kelele, amenifanyia hivi, amefanya hivi, lina tabia hivi, lina tabia hizi, mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui.
Chukua muda umsome mchumba wako, mjue. Lakini pia washirikishe wazazi, watakupa mbinu bora. Kama hawana, washirikishe viongozi wako wa imani. Kama ni imani ya Kiislamu, kama ni imani ya Kikristo, washirikishe. Watakusaidia namna ya kupata mchumba bora. Kuepusha hii ndoa, migogoro ya ndoa kila siku inazaliwa. Kila siku washenga ni wa kusuluhisha matatizo ya ndoa. Makanisa wanaacha watu kuhubiriwa neno, kazi kukaa kusuluhisha ndoa za watu ambao hawakujipanga kabla ya kuoana. Misikiti ni kusuluhisha ndoa tu. Zamani haikuwa hivyo. Hebu badilika. Chukua muda, mjifunze mchumba wako akujifunze wewe. Lugha ngumu kidogo, lakini utaelewa, ni Kiswahili kile kile tu. Kwa hiyo kuwa makini.
Kijana mwenzangu, unashauriwa kuweka uchumba kwa muda mrefu kwa ajili ya kuchunguzana, maana uchumba ni mizani. Ili upate unga kilo 1 lazima jiwe la mizani liwe kilo 1, ila ukiweka jiwe la mizani kilo 1 na unga ukawa nusu, lazima hapo mtapishana kauli. Kwa hiyo unashauriwa uweke uchumba wa muda mrefu ili upate kujua tabia za mwenzio. Hata mkiingia kwenye ndoa hamwezi kutofautiana kila kukicha. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kukomenti katika YouTube channel yetu. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni Msafiri. Mpaka juma lijalo tutaonana tena. Bye bye.